Karibu katika episodi ya tatu. Sasa tunasonga mbele na tunaendelea pale pale ambapo tulikuwa tumekomea ili tuweze kupata uhondo kamili wa tamthilia yetu. Basi acha nikufahamishe juu ya uhusiano kamili wa hawa na ndugu. Babu yake na bidada Soyang ana watoto watatu. Wa kwanza kabisa anafahamika kama Himyang, wa pili anafahamika kama Hijay ambaye ni baba yake na bidada Soyang, na wa mwisho anafahamika kama Iju. Majina yao wote yanaanzia na majina ya Hii kwa sababu wao wa Korea wanaanza kuita jina la baba ndo linakuja jina la mtoto. Kwa hiyo ukisikia mtu anafahamika kama Hiju, ujue yeye anaitwa Ju, lakini baba yake ndo anafahamika kama Hii. Hasa huyu kakao wa kwanza anayefahamika kama Himyang, jamaa alikuwa anafanyia katika kampuni moja kubwa sana na alikuwa anakula maisha vibaya mno kipindi chake cha ujana. Kwa bahati mbaya alijisahau kabisa kwenye upande wa kujiwekeza. Sasa alipokuja kustaafu, basi mke wake akachukua pesa zote za pensheni na akaanza kucontrol uchumi wote wa familia. Mboga akawa anakula sukuma wiki kila siku na ugali, yani ulaji ukabadilika kabisa pale nyumbani. Na mke mtu aligundua kabisa kwamba Himyang hana akili ya kujiwekeza, kwa hiyo yeye ndo akawa control uchumi wa familia. Kila kitu yeye ndo akawa anakicontrol, ulaji, namna ambavyo bajeti zinatakiwa kwenda hapa nyumbani, sofa ipi inunuliwe ipi isinunuliwe. Mpaka dakika hii viti ambavyo anakalia ni viti vile vile ambavyo alikuwa ameanza navyo maisha, vimechoka vibaya sana. Mume mtu anatamani hata kupatiwa shilingi 5,000 tu akanunue kitimoto aweze kula, lakini imekuwa ngumu sana kwa sababu mke wake hataki kabisa kula vyakula vya gharama kiasi hicho. Anaamini kwamba ataharibu bajeti yake na biashara zao hazitaenda vizuri. Sasa mdogo wake wa mwisho anayefahamika kama Iju alikuwa anatamani sana kuona kwamba kakake anaishi maisha ya furaha, kwa sababu kila wakati kakake alikuwa anaonekanika ni mwenye huzuni sana, na akaamua hata kufika maamuzi ya kujitenga katika chumba, anataka kulala chumba tofauti na mke wake. Na yote ni kwa sababu tu kila siku anakula mchicha, wakibadilisha sana mboga Chinese na mboga kama hizo, yani mboga za majani tu na nguna. Basi mwamba Hiju kwa kuona mateso ambayo kaka yake anayapitia, akaamua siku moja kuchukua pesa zake benki kama nusu hivi, akaamua sasa kuzigawa kwa kaka zake wawili. Lakini alijua kabisa akimwambia kakake kwamba anamsaidia pesa hizi ili aweze kupata matumizi yake binafsi, akaona kwamba kakake hatokubali. Sasa akasema, jamani, hizi pesa zimenitokea tu kama zali, nimefanya kazi fulani kadogo tu, lakini nimelipwa pesa nyingi. Kwa hiyo wewe kakangu wa kwanza chukua milioni 1, kakangu wa pili chukua milioni 1, na mimi hapa nabakiwa na milioni 1. Kwa hiyo milioni 3 hii nimeigawanya kwa familia yangu nzima. Lakini mwamba Himyang akasema, kama lengo lako ni kunisaidia mimi siko tayari. Alafu jamaa akaondoka kwa hasira. Sasa Iju akaanza kusema, jamani, mimi sijamsaidia, nimegawanya hizi pesa kwa wote. Na mwamba Himyang akawa amerudi nyumbani kwa hasira, akakuta mke wake leo amebadilisha chakula, angalau amepika tambi. Akachukua zile tambi akazimwagia kwanza kwenye dustbin. Mwamba Himyang kila akimtazama mke wake anajisikia mpaka kichefuchefu, yani hamkubali vibaya mno, kwa sababu mke wake ni mtu wa bajeti nyingi. Lakini mwamba yeye mwenyewe ndo alifanyaga makosa, wakati pesa anazo hakuwekeza. Na mwamba Himyang akaamua tu leo aweze kutoroka nyumbani, akapaki vitu vyake vyote nyakati za usiku akaondoka, akaelekea katika eneo hata yeye mwenyewe alijua. Na akiwa katika hilo eneo akaanza kukumbuka namna ambavyo mke wake alikuwa na misimamo. Hata akipasua yai basi mke wake analalamika, anasema, mume wangu bajeti hiyo unaharibu bajeti, tafadhali sana. Lakini mume mtu alikuwa akimwambia mke wake, sio kwamba sisi hatuna pesa, pesa tunazo. Lakini mke wake akasema, ulipata pesa za kazi hawakuzitumia vizuri. Hii pension ambayo umeipata unatakiwa kuitumia vizuri kuwekeza. Kwa hiyo kwa kuwa tulicheza ujanani, sasa malipo yetu ni uzeeni. Tutakula nguna pamoja na mchicha mpaka tuingie kaburini. Wewe kila siku DJ Po anatangaza, jamani fungueni YouTube, atawaelekeza namna ya kufanya, atawaelekeza hata video za kuweza kupost ili angalau muweze kutengeneza pesa zitakazowasaidia uzeeni. Ukawa unakataa. Angalia sasa hivi maisha yako yalivyo. Kwa mfano labda ungetoa hiyo 100,000, DJ Po angekufungulia YouTube, angekufikishia vigezo vyote ambavyo vinahitajika. Wewe ungeanza tu kuposti video, hata kama ungekuwa unaposti video za DJ Po yeye mwenyewe, huenda ungefika mbali sana. Lakini mwamba akasema, hata kama bana mke wangu sio kunihukumu namna hiyo, mimi sikulijua hapo kabla, lakini sio kunilisha kila siku mchicha. Lakini mke wake akasema, utakula mchicha mpaka uingie kaburini. Na hiyo ndio ikawa sababu ya mwamba Himyang kuweza kutoroka nyumbani na kuelekea eneo ambalo hata yeye mwenyewe alijui. Lakini ndio kwanza mke wake huko nyumbani akaendelea kunywa kahawa, akasema, mume wangu simu ulimpatia milioni, atatumia hiyo pesa, hataweza kudumu huko, atarudi nyumbani, wala msiwe na hofu, yani muwe na amani tu. Akili ya mume wangu naijua ni ya matumizi, sio ya uwekezaji. Sasa bwana, imepita siku ya 8, mzee bado hajarudi nyumbani. Mke mtu akaanza kushtuka, mume wangu mpaka leo siku ya 8 bado hajarudi. Ikabidi kumfuata mtoto wake wa kiume na kusema kwamba mwanangu, hebu tumtafute baba yako. Lakini mtoto wake akasema, mama, umekuwa ni mkatili sana kwa baba, yani vitu unavyomfanyia sio sawa kabisa, ndio maana baba ametoroka. Lakini mama mtu akasema, hivi mwanangu, unajua kwamba kama maisha ambayo babako anataka tuyaishi mpaka leo hivi, wewe usingekuwa umevaa hata hizo nguo. Mimi sitaki tuishi maisha ya aibu, ndio maana nimeamua tuishi hivi kwa sababu babako mwenyewe hakutaka kujiwekeza. Sasa hivi imefika uzeeni, tutumie vipesa hivi angalau uzee wetu uweze Kuisha vizuri. Sasa tusije tukaingia katika aibu ya kwanza kuombaomba. Basi kutokana na kupotea kwa kaka mtu kwa kipindi cha siku 8, ikabidi kikao cha familia kiweze kuitishwa na mchakato wa kutaka kuanza kumtafuta mzee ukabidi uanzishwe. Na ili babu asije akasikia taarifa yote tofauti, basi wakamdanganya babu kwa kusema kwamba Himyang ameelekea kwenda kufanyiwa matibabu kwa sababu alikuwa anasumbuliwa kidogo na mafua, lakini anarudi sio muda mrefu, baada ya muda tu atarudi. Sasa harakati za kumtafuta mwamba zikawa zimeanza. Sasa Iju mke wake bana ana mama yake, na huyo mama yake na mwanae wasi wanapenda mambo ya kishirikina vibaya mno. Wewe ndio sababu hata bidada hawezi kupata mtoto. Yaani wao kila kitu ni kwa waganga tu, kila kitu kwa waganga tu. Sasa wakawa wanasema kwamba ili tuweze kujua mwamba alikoelekea twende tukapige ramli tujue wapi yupo. Lakini mama mtu akasema hakuna haja ya kuelekea kwa mganga, mganga ni rafiki yangu sana. Wakampigia simu mganga akasema huyo jamaa yuko katika milima fulani ambayo iko kusini mwa Korea, na kama asipowaiwa huenda atakufa huko katika milima kwa sababu kuna baridi sana. Basi mwamba Hiju aliposikia kwamba kaka yake eti yuko katika milima, kwanza akamfuata mwamba Hij ambaye ni kaka yake wa pili, na moja kwa moja wakaelekea huko kwenda kumchukua kaka yao. Sasa walitafuta sana lakini hawakuweza kabisa kumkuta Himion. Moja kwa moja mapema na alfajiri wakarudi nyumbani. Sasa baba mtu akawa anauliza, hivi kaka yenu yuko wapi? Mpaka dakika hii anatibiwa tu mafua hayo. Na kama atakuwa amesafiri, mwambie akirudi hapa nyumbani, kuanzia sasa hivi mtaweka pale ubao wa kuripoti. Kila mtoto anayetoka nje ya nyumba atakuwa anaandika muda aliotoka na muda anaorudi. Mimi nitakuwa naenda kukagua pale kujua kama watoto wangu wote mupo. Na bibi naye hizi habari zilimtetemesha sana, akaanza kufoka, ni kwa nini mwanangu hayupo mpaka dakika hii na bado mumekaa kimya? Hofu ikaongezeka zaidi hapa nyumbani. Lakini leo mwamba Iju akiwa katika duka lake la pamba kali, ghafla tu mwamba akajitokeza. Alifurahi sana kumuona kakake amerudi. Kwanza kabisa akamnunulia blaza wake kitimoto ya kutosha. Blaza mtu akala sana, kumbuka ndio vyakula anavyovipendaga na ndio sababu ya kukimbia nyumbani. Sasa moja kwa moja alipoweza kufika nyumbani akasema kwamba utamdanganya baba, utamwambia ulikuwa unaumwa mafua kwa sababu baba ana hofu sana. Sasa ile tu anamueleza baba mtu, baba mtu akawaka sana, akasema mpumbavu wewe, nimepata taarifa zako kwamba ulikuwa umetoroka, mnadhani nilikuwa sijui. Sasa uje utoroke siku nyingine nakwambia utanitambua. Yaani mnamuingiza kwenye pressure mke wangu, uzee umemuingia alafu bado mnamletea pressure za kijingajinga. Uje utoroke tena utanitambua wewe mtoto wewe. Kwanza kabisa mzee akaona hii kuongea peke yake haitoshi. Huyu mzee bana kumbe amewahi kuwa msoja zamani. Kwanza akaanza kuwadunda hawa watoto wake, piga kweli kweli pale nje, hapo kwa ni watu wazima hivyo hivyo wanakula kichapo licha kwamba wana watoto wakubwa. Kama walivyosemaga watoto hawakui kwa wazazi wao. Baba tusamee bana, tunashukuru bana, umetupiga sana kitu tumekuelewa. Sasa wakawa wanawaza baada ya kichapo ni kwa namna gani babu yao ameweza kujua jambo hili. Mwamba Himion alijua kabisa kwamba mke wake ndo atakuwa amefikisha taarifa kwa baba. Licha ya kwamba mwamba alikuwa ametoroka sasa amerudi nyumbani, bado akawa anataka kuendelea kulala vyumba viwili tofauti na mke wake. Sasa mke wake akasema, wewe mpumbavu, nikikuchekea wewe utanizoea. Kwanza akamng'ata mkono, vuta, anamvutia chumbani. Twende kulala chumbani huko mpumbavu wewe. Kesho yake mwamba Himion akaenda kumtembelea kaka yake wa kwanza na wa pili, akaanza kusema jamani, nateseka sana. Yaani mke wangu jana nimeshiriki naye tendo kijeshi, amenipiga kwanza nikoingia kwenye chumbani, nimeenda kwa mateso mpaka tunashiriki tendo kwa mateso sana. Sasa bwana mkubwa Himion anaendelea kuyazungumza hayo, lakini kaka zake wako bize tu, wanaendelea kula kitimoto pale mezani. Akaanza kushangaa, hivi nyie nawaeleza mambo ya msingi mnaendelea kula kitimoto, si ndio? Lakini wadogo zake wakakumbuka mazonge wanayoyapitia chumbani, wakasema bora na wewe unayelazimishwa unapigwa na ngumi kwenda kushiriki, wenzako tunakataliwa tunanyimwa, afu wewe unalalamika, mjinga nini wewe? Sasa bwana wakasikia taarifa ya kwamba mzee kutokana na mwamba kuweza kutoroka, hali ile imemsababisha mpaka mzee ameweza kuumwa. Wakawahi sana nyumbani kwenda kumtazama mzee wao. Mzee akasema, nyie mafala mmekuja kufanya nini tena chumbani kwangu? Yaani mnataka mniletee stress nyingine? Wakasema hapana mzee, tumekuja hapa maana tumepiga magoti, tumekuja kuomba msamaha. Mzee akasema msamaha wa nyoko, hebu mke wangu naomba unitoe hapa ndani. Akaanza kujipendekeza eti anambeba mzee wao, anataka amtoe nje akapunge upepo. Mzee akauliza, ina maana nyie ndio wake zangu? Mimi nimesema mke wangu anitoe nje, mnanishika nyie wajinga nini? Basi baadaye mke mtu akawa anambeba mzee wake pale anamtoa nje. Na mwamba Himion ili kuepuka tena mazonge na mke wake, basi leo kulikuwa kuna kikao kizito sana kati yake na mke wake. Na mke akawa anasema, hivi mme wangu, kama nikiwa nakulipa 3500 tu kila mwezi, utakuwa unalala na mimi chumbani na utakuwa unisumbui, si ndio? Unajua 3500 kwa mtu mwingine ni hela ndogo sana, lakini kwa mwamba kutokana na kwamba hana kazi na hana shughuli yote ile ya kufanya, kuambiwa kwamba 3500 aliona ni hela kubwa sana, akakubali akasema ndio mke wangu, utakuwa unalala na mimi na tutakuwa naishi kwa amani kabisa. Na mwamba akamwahidi mke wake kwamba kuanzia sasa hivi mechi zitakuwa zinapigwa vibaya sana kama ujanani yani. Lakini mke wake akasema achana na masuala ya mechi, nataka nikuulize swali moja, hivi bado unanipenda? Lakini mwamba aliposikia swali hilo alikuwa anakunywa chai mpaka kikombe kikalegea kidogo. Mwamba akauliza, mke wangu, mbona umebadilika sana, haukuwa hivi? Lakini mke wake akasema ni wewe mwenyewe umenibadilisha. Eh bwana, mambo yamekuwa pambe sasa hivi, hata wakielekea sokoni. Zamani mke wake alikuwa anasema tunipatie mchicha na unga, basi wanarudi nyumbani. Lakini sasa hivi anamuuliza mume wake, hebu chagua mboga gani tununue. Sasa mwamba kutokea amani ya familia yake ilipoweza kurejea, moja kwa moja akamfuata Hiju akasema, wewe Hiju, kuna kipindi ulinileteaga milioni 1 ukasema unataka kunipatia, sasa naitaka ile milioni sasa hivi. Mwamba akasema, kaka, si ulikuwa umekataa? Naitaka sasa hivi, ndakusechi sasa hivi hapa mdogo wangu. Basi bana, mdogo mtu akatoa ile milioni 1 akamkabidhi kaka yake. Mzee baba baada ya kuchukua ile milioni 1 hata kusema asante, mdogo mtu akaanza kusema, yani kakaangu mimi ni jeuli jamani, hata kusema tu asante, milioni 1 Moja hivi anadhani ni makalio ya mbuzi yale. Sasa bwana kisanga huku nyumbani kishahamia kwa bidada Soyang. Siku ya leo mzee baba si akamletea bidada kadi akasema, bana, nimemtafuta mtu ambaye ni blind date wako, nataka ukutane na huyu kijana, nampenda sana. Ndio babu anataka binti yake akutane na mwanaume ambaye atakwenda kumuoa, lakini bidada akasema sawa babu, haina shida. Moja kwa moja bidada akaondoka pale akaenda kumhudumia mtoto kama shangazi yake. Babu anajua huyu binti anamhudumia huyu mtoto kama shangazi, kumbe anamhudumia mtoto kama mtoto wake. Sasa bidada kila siku ambapo anamhudumia huyu mtoto akawa anajisaulisha sana. Wakati mwingine bibi yake anataka kumshika mtoto bila kuosha mikono, akasema hapana bibi, unatakiwa kuosha mikono kwanza ndio umshike mtoto. Kwa kweli bibi yake na bidada Soyang alimpongeza sana kwa kusema kwamba yani siku utakayokuja kupata mtoto wako basi naamini kwamba utamlea vizuri sana, kwa sababu unapenda watoto na unajua namna ya kuwahudumia. Sasa zikifika nyakati za usiku, bidada Soyang anakachukua katoto anaenda kulala nako chumbani kwake, lakini mamake mzazi na bidada Soyang akasema usiendelee kufanya kitendo hicho kwa sababu siku utakapokuja kushtukiwa itakuwa ni hatari sana. Alafu kibidada Soyang kina majibu mabaya, kikasema siku nitakayogundulika ndipo nitakapoambia kwamba huyu ni mtoto wangu. Mama mtu akasema haya sawa, sitaki kubishana na wewe. Kesho yake ilikuwa ni siku ya kliniki ya mtoto. Sasa ilitakiwa apelekwe mtoto katika kliniki ambayo iko jirani tu hapa hapa na kijiji, lakini bidada akasema hapana, tunatakiwa tumpeleke mtoto mjini kabisa ambako madaktari ni wakongwe sana. Ni kweli kabisa bana, wakaweza kufanikiwa kufika mjini na matibabu alipokuwa anaendelea kama kawaida, bidada alikuwa akiwatazama watu wengine ambao wamekuja na waume zao, da akatamani sana yani. Bidada kwa kuwa yeye ni single mama akasema mimi kumpata mtu ambaye bado hana mtoto ni ngumu sana, kwa hiyo natakiwa na mimi mwenyewe nitafute mtu ambaye ameachana na mke wake alafu ana watoto, huyo tukioana basi tutakuwa tumekutana watu ambao tuko sawa sawa. Lakini akakumbuka kwamba babu yake alikuwa amempatia kikaratasi, anatakiwa kukutana na mwanaume ambaye ni mtoto wa mtu tajiri sana na amesoma vyuo vya nje, sasa anarudi nchini na anahitaji aweze kupata mke. Na babu kwa kuwa anaheshimiana sana na ile familia ya huyo kijana, basi alikuwa amependekeza binti yake ndio aweze kuolewa katika ile familia na si mwingine bali ni bidada Soyang. Hapo ndo kipengele kinaanzia. Tukutane katika episode inayokuja, bila shaka itakwenda kutupa majibu nini ambacho kitakwenda kujili.